Ni taasisi za vyama vya siasa, tukae tufanye siasa, lakini wenzetu hataki kufanya siasa. Siasa imewashinda, hasa wanaingia mwilini. Siasa ni kukaa katika majukwaa, tukazungumza, tukaeleza wananchi sera zetu, mipango yetu, mambo yetu, na wananchi wakitusikiliza wakatukubali, ndio siasa inafanya kazi. Siasa haifanyi kwa kuunguza majengo ya vyama. Siasa haifanyi kwa kushirikisha bendera na kuzichana za vyama. Siasa hazifanywi kwa kutumia vyombo visivyo halali kuja vikapiga wananchi na vikawaumiza, vikawajeruhi au karibia kuwaua. Katika msafara wa Makunduchi wako wananchi ambao kama wamepoteza macho yao, wamejeruhiwa vibaya katika nyuso zao, wamepiga vitu vizito vizito, na nyote nyinyi waandishi wa habari ni mashuhuda. Wale ni Janjaweed, kambi yao iko Tunguu, na gari iliyotumika tunaijua namba yake, tumeisema ni gari ya baa ile, kamuuzia mbunge wa Jang'ombe Huseni, ndio ilitumika, imekwenda Tunguu ikapakia majanjaweed, wakaja zao mpaka Kiembesamaki kwenye jengo la CCM, wakapakia silaha wakapakia, wakabadilisha nguo, na pale palikuwa na mkutano wa CCM. Kwa hivyo watu wakaona kama hawa watu wametoka wamekuja pale kuja kwenye mkutano, kumbe wanakuja kule kuja kutupiga sisi. Sisi hali hiyo tulijua mapema siku moja mbili kabla kama kutakuwa na hujuma, na nafsi yangu mimi nimemwambia RCO Makunduchi, mbali jua Kiriri uso kwa uso, utupe ulinzi kuanzia Makunduchi mpaka mjini. RCO alimpigia simu kamishna wa polisi, na kamishna wa polisi alimruhusu atulinde, na alitulinda mpaka kafika katika mamlaka yake yapomalizika. Kamishna wa polisi kwa makusudi hakuweka tena kikosi chengine penye mpaka baina ya RCO wa kule na huku. Hili kwa kusudi ili kupa fursa waje kutupiga watu. Mtaona namna gani CCM imekuwa jimbo la nini, polisi imekuwa jimbo la CCM, wala sitawi ni jimbo. Wale RCO yule wa Makunduchi alipogeuza tu akarudi, information wakapewa, sasa hivi polisi washaondoka. Wajibu wa kamishna ilikuwa aeke pale escort nyingine, wakabidhiane twende mbele. Sote sisi tuko katika msafara mmoja, na mimi mwenyewe niko mbele nikiongoza msafara, na watu wanapigwa wanajeruhiwa, mimi ninawaona. Maana gari ya nyuma yangu ndio ilianza kupigwa, ya mbele imepigwa jiwe, ya ngumi imepigwa jiwe, lakini halikupita katika kioo, limegonga likarudi, sio ni jiwe au nondo, lakini vitu vizito tu. Gari nyuma yangu mie nikawasikia, nikashuka mie, nikaona watu wote wanabubulika damu, wengine wamepigwa mikia taa humu, na gari linaendelea kwenda mbele kule. Kwa hivyo utakuta kwamba ile ni hujuma imefanywa na CCM, sisi tunajua, hana haja kufichana hapa. Sawa. Wananchi wote walikasirika sana, na tukaambia ndio siasa, tustahamiliane, tuvumiliane. Tunaamini kwamba tutaka pamoja viongozi kuzungumzia masuala haya. Sasa nakuja katika ile swala la Mheshimiwa Bi Salma hapa, maana huyu alikuwa mbunge, kwa hivyo ndio mheshimiwa mpaka leo. Anasema kwamba vipi imekuwa uamuzi wa polisi na vyama vya siasa. Tusidanganyane wala tusidanganywe. Katika rekodi zenu hiyo waandishi habari, jiulizeni, Zanzibar wanaofanya mikutano ya hadhara ni vyama vingapi? Viko vyama 22 hapa. Lakini vyama vingapi vinafanya mikutano ya hadhara? Ni chama cha CUF, chama cha CCM. Hasa mikutano ya kitaifa na ya majimbo sana tunafanya sisi vyama viwili. Kwa hivyo kama unataka kufanya mwafaka wote ule, lazima uhakikishe kama chama cha CCM kipo na chama cha CUF kipo. Chama kimoja katika viwili hivyo hakipo, hupati wewe mwafaka.
Hakuna mwafaka Zanzibar wowote utakaofanyika bila kushirikisha vyama viwili. Shirikisha vyama wahid wa 20 hivyo vilioko huko. Kama kimoja katika CCM na CUF hakimo, hapana mwafaka, unajidanganya, unatwanga maji katika kinu. Sasa basi, katika mkutano huu wa kamishna, chama cha CUF hakikuhudhuria. Kwa nini hakuhudhuria chama cha CUF? Sisi tumepata hujuma ya watu wetu tarehe 29. Mpaka siku hizi tunashughulikia watu wetu. Sisi siku ile ya tarehe 31, siku tarehe 30 tulikuwa tumo katika kikao chetu cha dharura. Napigwa simu saa 4 asubuhi mimi na msaidizi wangu huyo hapo. Bwana, kumekuja barua hapa, unatakiwa na kamishna uhudhurie katika kikao saa 4 asubuhi, saa 3 asubuhi. Leo leo. Hii barua mmepata lini nyie? Barua tatu ndio imeingia saa hizi hapa. Sasa mimi nikasema huyu kamishna hii barua kampa nani, kileta vipi? Lakini anyway, mimi nikampigia simu kamishna. Kama kawaida yake simu hapokei kamishna kumpigia. Lakini nikampeleka message. Nikamwambia kamishna, umenialika kikao mimi, lakini barua yako imefika very late. Mimi sasa hivi nimo katika kikao, niko Kiwengwa, tena mimi ndo mwenyekiti wa kikao. Si rahisi mimi sasa kuondoka hapa nilipo. Message nayo, mkitaka nitakapeni mtasoma hapa hapa. Akanijibu, hata hivyo fanya juhudi uje. Nikamwambia sawa, lakini mkutano wangu mimi umaliza saa 2 usiku hapa. Kwa kutarajia kwamba atanabasi kikao tufanye kesho siku ya pili yake. Akabana kimya mpaka saa 2 usiku, nakuja mjini kumtafuta, napiga simu, hamna kitu. Kwa hivyo kikao kile kilifanyika na vyama vyake bandia alivyoviweka pale. Nasema tena kwamba kama vyama viwili havikuwepo hamna mwafaka. Tukasikia tu katika vyombo vya habari kwamba kuna vyama vya siasa vimeamua kwamba mkutano ukifanyika sehemu moja, watu sehemu moja nyingine wasende. Mtaamua je nyie masuala hayo? Na hii nchi na sheria, hii nchi na katiba. Na katiba imesema wazi, sheria yoyote itakayopingana na katiba, sheria hiyo ni batili. Sasa leo imekuwa maazimio ya vyama yana nguvu kuliko katiba, na utakuta polisi wanalinda mazungumzo kuliko katiba. Katiba yetu ya Zanzibar katika kifungu cha 16 ya katiba ya Zanzibar sura ya 3, kinga ya haki za lazima, wajibu na uhuru wa mtu binafsi. Kifungu cha 16(1), hakuna mtu atakayenyimwa uhuru wake wa kwenda, na kwa madhumuni ya kifungu hiki uhuru tajwa muhimu, maana yake ni haki ya kwenda popote katika Zanzibar, haki ya kuishi sehemu yoyote ya Zanzibar, haki ya kuingia Zanzibar, haki ya kuondoka Zanzibar na kinga ya kutofukuzwa Zanzibar. Hii ndio haki ya msingi ya Mzanzibari kwa mujibu wa katiba. Sisi vyama na polisi hatuna mamlaka ya kuwafutia watu katiba yao ikawa bora maazimio yetu sisi vyama kuliko katiba. Huwezi kumzuia mtu kutoka wilaya hii kwenda wilaya nyingine kwa sheria gani na kwa kanuni gani? Sisi baada ya kusikia katika vyombo vya habari tukasema labda tutapata barua kutoka kamishna au polisi ikitufahamisha haya mazungumzo yao walifanya. Hakuna mkutano ambao hauna minutes. Tukajua vyama vingapi vilihudhuria katika mkutano huo, maazimio hayo yameazimiwa kwa sheria gani na kwa kanuni gani. Barua tumengoja mpaka imefika siku 5 6 hatujapata barua kutoka polisi. Mimi nikamwandikia barua kamishna wa polisi, nikamwambia barua tarehe 8 Aprili mwaka 2015.
Nikamwambia mheshimiwa, naomba mimi na ujumbe wangu kuja kukuona siku ya Ijumaa saa 3, saa 8, time yote ile tupangie kuja kukuona, kuja kuzungumzia masuala ya mustakabali wa usalama wa nchi yetu. Akanijibu yeye tarehe 8 Aprili, lakini mimi ilifika tarehe 9 hapo. Tafadhali rejea barua yako CUF HQ bla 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 bla, hiyo hapo tarehe 8 Aprili yenye mada na masaba somo hapo juu. Kwa kawaida kila siku ya Ijumaa kamishna wa polisi Zanzibar ana ratiba kukutana na maafisa wake wakuu wa mikoa yote. Hivyo haitowezekana kukutana na uongozi wa CUF katika siku hiyo kama mlivyoomba. Kwa barua hii mimi nikapata siku ya Ijumaa, ile siku ya kikao ile. Na mimi nikasema ndio nataka mjibu leo kwamba basi kweli Ijumaa huna nafasi. Ungetuambia basi kama Ijumaa nafasi, njoo Jumatatu, njoo Jumanne, njoo Jumatano, njoo Alhamisi. Lakini maana hakutaka kuonana na sisi. Hata hivyo mimi nitamwekea barua nyingine leo kwamba Ijumaa huna nafasi, nafasi yako lini? Lakini hii ndio barua alokuletea yeye, lakini sisi hatujapata maandishi yoyote kutoka polisi kutuambia kama kuna azma hii na hii na hii na hii. Si ni very straightforward, tunataka tujue tu. Mnakataza watu wasitoke wilaya hii kuna wilaya nyingine kwa sheria gani na kanuni gani? Nyie polisi muendesha serikali, muendesha kazi zenu kwa kufuata sheria na kanuni ama kwa kufuata matakwa ya watu au matakwa ya mtu? Hayo ni masuala ambayo kama sisi tunataka ndio azma kwenda kuona na polisi. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi ilivyo. Ukiangalia katiba ya Tanzania, katiba ya Zanzibar, kila mtu ana uhuru wa kutembea katika nchi hii bila ya kuzuiwa wala kubudhiwa. Kitendo walichofanya jana ni kudhihirisha kwamba wanavunja katiba kwa maslahi ya CCM. Hili halivumiliki, halistahamiliki wala halikubaliki. Nyingine imekuja hapa kutoka Daima Mohamed, au sio? Maua Mohamed anasema kwamba je, azma ya kufanya mkutano maeneo hayo mwelekeo upo? Maana iko nia tena? Ndio. Hivi asubuhi saa 2 tu kufungua ofisi, tushapeleka barua nyingine. Tunataka kufanya mkutano hadhara siku ya Jumamosi inayokuja. Napa muda wa kutosha wakaangalia viwanja, tushapeleka waraka wa nyumba, tushapeleka waraka za viwanja na wenye viwanja wote tumewapeleka polisi. Mimi ndio mwenye kiwanja hichi na waraka wangu hapa, photocopy hapa, nimewaruhusu CUF wafanye mkutano na barua zao zipo na barua yetu sisi zipo. Tuombe tupate mkutano wa hadhara siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa Aprili. Sisi ni wanasiasa, hatuvunjiki moyo, hatutetereki. Kazi yetu ni kufanya siasa na tutafanya siasa, na siasa ni mikutano ya hadhara, siasa ni kuonana na wananchi, siasa ni wananchi wa mjini waende shamba na washamba waje mjini. Huwezi kuwazuia wananchi wa mjini wasije shamba, shamba mjini. Hiyo ndio siasa. Ukianza kubana hapo, unabana demokrasia na unabana siasa katika nchi. Vyama sasa visifanye kazi zao za siasa. Hilo sisi hatukubaliani nalo, na kwa sababu jana hatukutaka tucheze ngoma wanaotupiga CCM, no, hatukutaka sisi, lakini wananchi waligoma kuondoka uwanjani, hakutaka kuondoka, walikuwa tayari kufa. Kwa mimi nakuhakikisheni kama wananchi wote wa chama cha CUF wakiambiwa mkutano tarehe 18 watajaa kuliko wale wa jana. Na jana kulikuwa na watu wako njiani wamezuiwa wengi, unazuia waandishi wa habari, sawa, mmewazuia hawa wananchi wa CUF, sawa. Waandishi wa habari unazuia nini wewe wasiende kuchukua hizo habari? Lakini wakaenda kutoa habari kule, mambo yenu mnayofanya ya kijahili haya yatajulikana. Kwa hivyo waandishi wote wakazuiwa. Mimi binafsi yangu nimezuiwa kwa muda dakika 45, nimezuiwa na polisi, Nisiende kwenye ziara ya katibu mkuu wangu, na mimi ni naibu katibu mkuu. Nikamuuliza, je, ingekuwa huyu ni waziri kutoka chama cha CCM wangemzuia hapa? Na kamishna ukimpigia simu kazima haitikii, anajua kama tunampigia simu sisi, inalia haitikii. Wakamdhalilisha pale kiasi dakika 45. Hasa nikamwambia kama umeshindwa kutoa maamuzi wewe, hasa mimi nitaka kutoa maamuzi yangu. Naam, na mimi ningechukua maamuzi yangu nitakalokuwa lingelikuwa. Akajua kama sasa mimi sitaki tena kupumbavu pale, akabasi wewe nenda. Akaniruhusu mie nikenda, wengine wakabakia pale. Pale palikuwa na wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, wote walizuiwa. Kwa hivyo wewe unamzuia waziri wa biashara asende, unamzuia naibu katibu mkuu asende huko, unazuia wawakilishi wasende, unamzuia mwakilishi wa jimbo la Kitope asende huko, mwakilishi wa viti vya wanawake jimbo Kitope unamzuia asende huko, na ni jimbo lake mwenyewe. Na kama nyinyi mnasema kwamba watu wa wilaya hii wasiende wilaya hii, on what description? Kwa sababu jimbo la Kitope mtu anatoka zake huku, anakwenda zake huku, unamzuia kwanza Mfenesini, unamzuia wapi hapa pale weka bloki mwisho pale Mahonda, unamzuia huku mbele huku Upenja, ni jimbo lile lile.